Stori moja sio kusikia ya Ronaldinho Gaucho,
Mm.
swaiba yangu, wakati yupo FC Barcelona, kuna bwana mmoja alipewa kazi special kwa ajili ya special kazi maalum kwa ajili ya kulinda, sio sema appearance ile ya Ronaldinho Gaucho.
Ndio. Oh, brand.
Yani alikuwa yeye sasa kazi yake kama mfano anaweza kakaa hivi akasikia saa 8 usiku simu imepigwa.
Eh. Eh.
Bwana vipi bwana, njoo bwana hapa hapa club hapa naniliu hapa Catalunya Caesar.
Eh. Sinza.
Akaenda mpaka bangu tagocha zingine na watoto kibao, unajua watoto mzungu Gaucho. Maselfie niona hii ni kesi jamaa na waisimu za watoto walitata nafuta zile picha zao
Ah, kwa hiyo yeye anakuwa kwa shughuli hiyo.
kwa shughuli hiyo maalum anamchukua Gaucho huyo. Gaucho nani twende huko kwenye ndinga tapu mpaka kwake.
Kesho una mechi wewe.
Kesho na mechi wewe. Umeshaanza ile tabia akatoka nao Gaucho mpaka Milani naambiwa.
Du.
Naambiwa kwa siku Milani ashakwenda mazoezini, ilifika pindi alikuwa anachelewa. Kuna siku akakesha kabisa club. Afu asubuhi akaenda mazoezini.
Ah.
Kanamshauri kama bana piga cross akapiga shoot.
Haiwezekani.
No bad.
Vitu vipo kichwani.
Ndio hivyo. Sasa sasa
Da. Kwa kuna mtu wa kulinda image yake.
hili tukio ndio limenikumbusha sasa. Bwana ndugu zangu, bwana ndugu zangu kaka naambiwa sasa hivi wamekuwa kama watoto yatima huko maklabu.
Eh. Eh, eh, eh.
Wanazagazaga sana kocha. Tunapishana nao kwa usiku mpaka nashangaa.
Do.
Mimi kazi yangu kuzungumza.
Mm.
Tosi kazi yake hana kazi yote, sema mchezaji mpira. Lakini hawa watu mbona tu yani close sio equipment sio inaitwa.
Eh.
Sijui.
Equipment manager.
Nini equipment?
Equipment manager.
Mtunzaji sijui nini. Sasa wewe ndugu yangu nyinyi simama matakia mkatumikie nini kiserikali asema wananchi.
Taasisi.
Sema nzuri.
Ikawatumikia wananchi.
Sasa mbona mnazagazaga sana? Sasa nikasema nyinyi hamna watu wa kuwalinda. Hamna watu wa kuwalinda.
Ndio maana umeanzia mbali.
Nimetoa mfano ndugu yangu.
Ndio.
Umeona Ronaldinho Gaucho Akuchukua muda.
Eh.
Kushnei, Charlie. Sema nzuri Ndugu yangu wanazagazaga sana sana. Kila kumbi ya starehe unaijua wewe katika mji huu wa Dar es Salaam. Mji huu wa Dar es Salaam. Hawa watu wapo.
Du.
Hofu yangu kuna siku tutakuta kimboka.
Ah, ah.
Tutawakuta, nakwambia hofu yangu. Ndio napokwenda huko. Nakwambia hofu yangu. Wanazagazaga sana. Yaani inaonekana kuna siseme kuna si treatment mbaya ya usimamizi. Nafikiri kuna huru fulani ambao halafu katika ligi yetu au katika mpira wetu wa Tanzania hicho kitu hakipo.
Mm. Mm.
Si hatujafikia hatua hiyo.
Na kuna watu wanawekewa hadi maspy.
Unajua inatakiwa irudi enzi ya walinzi wa Masai irudi.
Mm.
Unajua sisi hatujafikia hatua hiyo, ni kwamba mtu kwamba nenda kwako kesho njoo jioni. Na tujue wa Tanzania.
Yaani iko hivi. Wakati unafikiri pengine inalindwa image ya mchezaji, unakuwa unakosea. Inalindwa pia image ya taasisi. Kwa sababu yeye akienda kule anaiwakilisha taasisi gani?
Taasisi pia. Taasisi.
Hii
Afu sasa hivi ni unajua ni unakuta ni ndio kaka nikikwambia unajua mpaka mwingine sema si wana nini hawa? Kuna siku moja walikuwa walishinda, wakishinda hiyo mechi.
kwenye hiyo mtoka kwenye mechi.
Wakishinda siku hiyo. Kushinda tu. Sisi tukaenda hii ni kidogo nifungua mpaka mimi nikaenda sehemu pa kidogo si kubol tutulie nini.
Eh, au.
Baba sasa nasikia tena unajua yule Hyperman.
Eh. Fulani fulani.
Kijiji
Eh, bwana.
Ule yupo. Bwana watu si mchezo.
Saa ngapi ngapi hiyo? Ngapi ngapi?
Hiyo mitisa hiyo, yani mitisa usiku mtu anatakiwa akapumzika, mwili unajua umechoka unataka kufanya kazi.
9. Eh.
Hasa unajua kwa bahati mbaya mwanzo ilikuwa kama kuna baadhi ya watu ambao wapo nao, yani kama tuseme ambao nao wanahusika katika masuala ya yani uongozi.
Mm.
Mwanzo mtu anaanza kama ile kama yani ni kufurahisha tu, kumbe ndio unafuga ujinga ambao baadaye unakuja kuathiri.
Mm. Ndio.
Na nakwambia katika ligi yetu hii kama watashindwa watu kuchungwa ipasavyo, shekhe tabulenza Mr. Nkabuti tafuta mchawi.
Mm.
Na mimi najua unajua kuna matokeo yakipatikana, mfano kama juzi kati hapa watu wanakuwa juu ya mlaumu nani, hajui aende wapi, wanajua wanasearch.
Na sipatikani. Mm.
Unajua
Si ndio watu wakufa na kocha?
kocha hajakufa naye watu.
Bado.
Hii si watu tu ndio wametia naniliu. Na mambo yapo kweli katika management, lakini bado mashabiki hawapo katika upande kama mwalimu ana bado mashabiki yani hawaoni.
Bado.
Ndio maana nimekwambia anajua simamia upande gani.
Mashabiki wenyewe wanashangaa.
Yani hajui walaumu wachezaji, kocha au viongozi. Yani sasa wanasearch siku akipata chaka unajua.